Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Rhapsody yetu ya Uhakika ambayo inaandaliwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Niko hapa kukusomea mimi Teresa Faresi. Na leo ni Jumatano ya tarehe 26 na mchungaji ametupatia somo zuri kabisa ambalo linasema kubaliana nalo uso kwa uso na ushinde. Kubaliana nalo uso kwa uso na ushinde. Na neno letu la msingi natoka katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4 ambayo inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Mchungaji anasema katika Ukristo haujaitwa kukimbia changamoto bali kuzikabili na kuzishinda. Wengi wamedhani kwamba mara tu wanapokuwa Wakristo maisha yanapaswa kutokuwa na changamoto kabisa. Na hivyo wanapokabiliwa na magumu wanaanza kujiuliza, kwa nini bado nina matatizo? Kwa nini nahisi maumivu? Kwa nini kila kitu hakibadiliki mara tu ninapoomba? Lakini mawazo hayo yanakosa ukweli muhimu sana kuhusiana na maisha ya Kikristo. Maisha ya Kikristo ni safari. Kama katika imani yako hakuna changamoto, basi imani yako haiwezi kufanya kazi. Imani imethibitishwa, inatumika na kukamilishwa mbele ya upinzani. Maisha hayaainishwi kwa jinsi mambo yalivyo laini. Unapandishwa cheo kupitia majaribu unaoyashinda. Inakumbusha maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26 ambaye anasema, naye ashindaye na kuyashika matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Huwezi kusonga mbele bila mitihani ya maisha. Hata katika huduma, mafanikio makubwa hayatokei mara moja. Kuna hatua, uzoefu na ushindi unaokuweka katika nafasi ya kuwajibika zaidi. Wakati mwingine Mungu anakuruhusu kukabiliana na hali fulani, sio kusudi ushindwe, bali kwa ajili ya ushindi wako. Anajua utashinda kwa sababu anajua kile alichokiweka ndani yako. Unaposhinda, unapambwa kwa ajili ya kukabiliana na makubwa zaidi. Huo ndio muundo wa kiungu. Kwa hiyo, presha zisikufadhaishe, usikubali kuogopa au kuchanganyikiwa. Simama imara, tangaza kama Paulo mtume alivyosema kwamba lakini mambo haya yote hayanisumbui hata kidogo, katika Matendo sura ya 20 mstari wa 24. Mimi ni zaidi ya mshindi kama Mkristo, na wewe vivyo hivyo ni zaidi ya mshindi. Warumi sura ya 8 mstari wa 37 inathibitisha hilo. Jifunze kumtazama adui usoni na kutangaza, haijalishi unafanya nini, mimi ni mshindi katika Kristo Yesu. Yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Haijalishi unakabiliana na nini, una faraja ya Mungu katika roho yako na faraja ya Roho Mtakatifu. Anakukumbusha kila mara kuendelea na kushinda, ukiwa katika kujua kwamba kila changamoto ni fursa yako ya kushinda. Haishangazi Mungu wetu anasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Neno hilo utaliona katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 2. Jina la Bwana libarikiwe. Na utasali pamoja nami sala hii kuwa sehemu ya ukiri wa imani yako. Sema: Babangu mpendwa, asante kwa ushindi ulionipatia katika Kristo Yesu. Ninasimama imara katika imani, nikitangaza neno lako kwa ujasiri. Ninakataa kutishwa na hali zilivyo, kwani yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu huu.
Ninatembea katika nguvu, mamlaka na uweza leo katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Amen. Tutaenda kuingia ndani zaidi kwa kusoma maandiko ambayo pasta mchungaji ametupatia. Tutaanza na Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Neno la Mungu linasema, lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Pia nitasoma Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14, nayo inasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Jina la Bwana libarikiwe na ibariki siku yako katika jina la Bwana Yesu mpaka utakapokutana tena wakati mwingine. Kumbuka somo ambalo mchungaji ametuelezea siku ya leo kwamba kabiliana nalo hilo ulilonalo uso kwa uso na hakikisha unashinda, kwa sababu ushindi